Kwa mwanamuziki na kuna mzungumzia Bright, ambapo ameweza kuelezea mambo ambayo anayapitia kwa hivi sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho Bright ameweza kuandika, anakuambia kwamba natafuta boss, yani management, mashabiki zangu ili waweze kuwekeza kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu sana kwenye muziki wangu. Hiko ni kitu ambacho mwanetu Bright ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na tukimzungumzia Bright, singo yake ya mwisho kuweza kuiachia na kuweza kuipandisha YouTube ni ngoma ambayo inaitwa Mwaka Mpya. Nje ya wimbo huo mwanamuziki Bright kuna kazi kibao ambazo alishai kuzifanya ambazo zinaishi mpaka leo hii. Tukizungumzia miaka kama 7 iliyopita, kuna singo ambayo aliweza kufanya na Baraka Da Prince, singo ambayo inaitwa Nitunzie. Lakini miaka kama 6 kuna singo alishawahi kuitoa inaitwa Sina. Lakini miaka 6 iliyopita kuna singo ambayo aliweza kufanya na Jori, singo ambayo inaitwa Mazonge, na singo ambayo ina namba nyingi zaidi kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu mpaka sasa hivi ina jumla kama ya watizamaji milioni 2 kupitia mtandao wa YouTube pale. Lakini kuna singo ambayo alishawahi kufanya na bidada kuitwa Nandy, singo ambayo inaitwa Umebadilika, singo ambayo ina kama miaka 7 hivi toka imeweza kupandishwa mjini YouTube, lakini mpaka sasa hivi pia ina jumla kama ya watizamaji milioni 7.3. Kwa hiyo hizo ni singo ambazo mwanetu Bright alishawahi kuzifanya na bado zinafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi kupitia muziki wake anakuambia yupo kwenye kipindi kigumu kinoma noma, na kitu ambacho anakuwa anakihitaji basi anahitaji zaidi kuweza kupata boss, yani management ambayo itaweza kuwekeza kwenye muziki wake, alafu mwisho wa siku vitu vyote vikaweza kwenda sawa. Hiyo ni kutoka kwa mwanetu kuitwa Bright.
Spotlight.